Basi nitajibu tu kwa kifupi sana. Nianze na swali la kwanza. Meli za uvuvi haramu zimekamatwa ngapi, sio? Niseme tu kwamba kwa kutumia hii mifumo yote, mifumo pamoja na doria za anga, lakini na pia na doria za kwenye maji, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hamna uvuvi haramu. Tuna rekodi mbili ambazo tangu mamlaka ianze ambazo zimeshawahi kukutwa na uvuvi haramu. Meli ya kwanza kabisa ni mwaka 2009. Si mnafahamu hiyo meli, sio? Walizoea kuita meli ya Magufuli. Na hii meli ilikamatwa, haikuwa na leseni ya uvuvi. Sio kama umeelewa eh? Na kuna historia yake ndefu sana, naweza kusema ilifikia wapi. Lakini niseme tu hii meli, kukamatwa kwa hii meli ndio kulisaidia sana hii mamlaka kuanza. Si umeelewa eh? Meli imekamatwa 2009. 2010 mamlaka ikaanza. Ikasema hapana, tunachezewa hivi kwa sababu hatuna mamlaka mahususi ya kuweza kushughulikia hili swala. Si ndivyo eh? Na ndio maana ikajengwa. Sasa kipindi kile kwa bado serikali ina discuss na mambo gani ya kuunda hii taasisi mamlaka na nini. Lakini hii ndio chimbuko la hii mamlaka kuanza. Hii ni meli ya kwanza ambazo zilizokamatwa. Lakini na niseme kwamba hii meli imefikia wapi? Hii meli nadhani kesi iliendeshwa. Na tukumbuke kwamba meli kipindi inakamatwa kulikuwa na ile sheria sasa. Ilikuwa inaitwa sheria ya mamlaka ya uvuvi wa bahari kuu. Sawa? Sasa hivi tuna sheria ya usimamizi na uendelezaji uvuvi wa bahari kuu. Kimsingi hii sheria ililenga sana kwenye kuanzisha mamlaka. Kwa hiyo pengine hata makosa namna ya kushughulikia uvuvi, namna uvuvi haramu ni upi ambao unatajwa kwenye sheria. Hii sheria haikusema sana. Na kipindi kile hatukuwa na wataalamu hata kwenye taasisi zetu za usimamia masuala ya sheria, si ndivyo, na haki. Hapakuwa na wataalamu wa kuweza kusimamia vizuri za sheria. Kwa hiyo utaona kwamba ilibidi nchi kama nchi itafute wataalamu kutoka nje. Tulipata wataalamu kutoka Norway, tulipata wataalamu kutoka South Africa, na kimsingi hata meli iliyokamata ilikuwa ni meli ya South Africa. Si kama unaelewa eh? Ilikuwa ni meli ya kutoka wapi? South Africa, ilikuwa inafanya doria za kikanda, ikakamatwa. Kwa hiyo ile meli kimsingi, ile meli alishindwa, na ilikuwa rahisi kwa sababu hakuwa na leseni, lakini kwa sababu ile sheria ya mwanzo haikusema kwa kweli kusema kwamba meli ya uvuvi haramu ikikamatwa tunaifanyaje? Sheria haikusema. Na ndio maana pia kulikuwa na shida sana ya hilo jambo. Lakini hii meli kimsingi alishindwa kwa sababu hakuwa na leseni na alipigwa faini na nahodha wake pamoja na alikuwa ni nahodha na mmiliki waliwekwa ndani. Lakini hii meli alishindwa kuikomboa, ndio maana nadhani imekuwa miaka mingi hiyo meli iko pale Kigamboni nani karibia na Tafiko, nadhani ilitoboka na ilizama. Lakini hiyo iko hivyo. Lakini niseme kwamba kwa sasa hivi sheria yetu ya Tanzania ya uvuvi bahari kuu ni sheria ya kupigiwa mfano katika ukanda wa uchumi, katika ukanda wa bahari ya Hindi. Ni ya kupigiwa makofi. Ni kati ya sheria tatu bora katika ukanda wa bahari ya Hindi. Ni mpya, na sasa hivi tukikamata meli ni rahisi, inaeleza iko ndani kwenye sheria na kwenye kanuni, iko vizuri. Meli ya pili ilikamatwa mwaka 2018 mwezi wa tatu au mwezi wa pili mwanzo pale. Na hii ilikamatwa katika doria inaitwa ni Operation Jodari. Sawa eh? Hii ilikamatwa na kikosi maalum cha kupambana na makosa ya kimazingira kinaitwa NMAT. Sawa? Sasa hii ilikamatwa na kosa moja tu, ilikamatwa ikiwa na mapezi ya papa. Unajua mapezi ya papa? Shark fin, ambao ni makosa kisheria. Kwa sababu papa kimsingi ni samaki ambao wapo kwenye hatari ya kupotea. Kwa hiyo haupaswi kuwavua, na sisi hatutoi leseni ya papa. Lakini kwa kisheria za kimataifa na za kwetu, ukimkamata papa hakikisha kwamba unamwachia akiwa mzima. Au kama atakuwa amekufa, mchukue yote mweke kwenye meli, usimkate. Sasa wengine wanakata mapezi.
Kule China kule mapenzi ya papa pale kama vile madawa yetu yale, si unajua eh? Wote wenzangu na mimi sio? Wanafanya hivyo. Hiyo ni meli ambazo zilikamatwa na makosa. Lakini meli zingine ambazo zinakamatwa makosa madogo madogo, pengine ina makosa let's say ya kunyanyasa waangalizi kwenye meli, si ndivyo? Pengine mtu mwingine amezima mfumo. Hayo ni makosa, ni meli ambazo ni chache na tunadili nayo kulingana na sheria ilivyo. Kwa mfano mtu akizima mfumo wa VMS ambao nilikuwa nausema, kosa lake kama ataenda mahakamani na kushindwa, atatozwa dola 250,000 zake, dola 250,000. Kwa hiyo maana sheria zinaweka faini kubwa ili kuzuia haya mambo. Kwa hiyo nipende niseme hilo kwa namna hiyo. Vivutio vipi ambavyo viko kwenye andiko dhana? Tumeweka vivutio vingi.
Namna serikali inavyoupiga mwingi kwenye sekta ya uvuvi. Hayo ni masuala ya uchumi wa bluu. Bado haujaisha, tayari kuna mapato ya takriban shilingi bilioni 4.1 yanayotokana na shughuli zinazofanywa na taasisi hii. Lakini tumeelezwa hapa mengi tu, udhibiti wa bahari yetu dhidi ya maharamia, lakini kiwanda kikubwa cha kuchakata kitoweo cha samaki kitajengwa nchini, kitatoa ajira, lakini pia kitatoa mapato. Naomba nikushukuru sana Dokta, kwa niaba ya msemaji mkuu wa serikali na kwa niaba ya wanahabari wenzangu, karibu sana. Tutashukuru sana kama utatoa muda wako siku nyingine wa kuwakaribisha wadau wetu wa habari kutembelea kwenye hiyo miradi au shughuli mnazozifanya ili waone kwa macho yao na kuwaambia Watanzania nini serikali inakifanya kupitia sekta ya uvuvi. Ndugu wanahabari, naomba niwashukuru tena kwa kazi nzuri ya kuripoti shughuli, maelezo juu ya shughuli mbalimbali tunazozifanya serikalini kwa maendeleo ya taifa letu. Tumefikia mwisho wa kikao hiki, lakini naomba niwakaribishe saa 7:30 tutakuwa na kikao kingine ambapo wenzetu wa NSSF watakuja kutueleza nini serikali inafanya kupitia taasisi hiyo. Karibuni sana, asanteni kwa sasa.
Asanteni.